Anaachilia familia yangu, anaachilia hatima yangu, anaachilia kazi yangu, anaachilia kazi yangu. Haleluya! Haleluya! Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, katika hali hizi zote mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Shetani ana uwezo, shetani ana mamlaka, amezoea, lakini leo anaachilia hatima yangu, anaachilia familia yangu, anaachilia kazi yangu, anaachilia nyota yangu, anaachilia hatima yangu. Ewe shetani, ewe mchawi, ewe mganga, leo namwachilia.
Sema nami, sema nami, kila mishale ya shetani inayeyuka kwa moto wa Roho wa Mungu. Mishale ya magonjwa, ya msongo wa mawazo, ninayeyusha kwa damu ya Yesu, inaniwachilia. Kila mitego ambayo shetani na wajumbe wake wamenitega inateguliwa. Kila mipango ambayo kuzimu imepanga kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, kinyume na hatima yangu, inapanguliwa, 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 inapanguliwa. Wewe mother water, wewe mother water, vikao ambavyo umefanya chini ya bahari haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya hatima yangu. Ewe Malikia, wewe Malikia, wachilia roho yangu, achilia nafsi yangu, achilia. My God, you queen of this, listen, you queen of this, wherever you are now, I command you, you spirit of darkness, you tormenting spirit, you spirit of darkness, every kind of infirmity, I command you, devil, I command you, demon, you queen of the sea, who sits upon many waters, listen, I command you, wherever you are now, wherever you are now, come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Sikia Malkia wa Bahari, wanafunzi wetu hautawanasa, watoto wetu wametoka shuleni, hautaharibu masomo yao. Sikia Malkia wa Baharini, kama kuna mwanafunzi ulishika kupitia kwa chakula, kama kuna mwanafunzi ulishika kupitia kwa vitabu, kama kuna mwanafunzi ulishika kupitia kwa pesa, kupitia kwa pete, kupitia kwa pete, kupitia kwa mavazi, hiyo pete inawaka moto, hiyo pete inawaka moto, hiyo pete inawaka moto, hayo mavazi yanawaka moto, yanawaka moto. Wachilia wanafunzi, wachilia, wachilia, wachilia. Sikia Malkia, hapa utatembea, hapa kwa ibada utatembea, hapa kwa ibada utanasa roho yoyote. Kama kuna mjumbe wako mahali hapa, Jehova Mungu, ninaamuru moto kwa hivyo viti. Yule ambaye amekaa na amebeba pete, amevalia mavazi yao, ninachoma huyo malikia, ninachoma malikia, ninachoma nguvu zao, ninachoma nguvu zao, ninachoma nguvu zao. Achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Oh, Baba. Kama kuna mwanafunzi hapa Baba ambaye ameingizwa kwa LGBTQ, ameingia kwa roho ya lesbians, ameingia kwa roho ya homosexuality, anatumia drugs, huyo mwanafunzi hatima yake haitaharibiwa. Huyo ambaye anatoka mida ya saa 6 anaenda chini ya bahari, ambaye ametoa picha mzazi wake kwamba anataka kumtoa Watasoma, sema watasoma, wanafunzi watasoma. Kama kuna mwanafunzi hapa ambaye vitabu vyake vimechukuliwa na mchawi akapeleka kwa makao ya malikia chini ya baharini, kama kuna mwanafunzi hapa ambaye nguo zake zilichukuliwa na mchawi, zilichukuliwa na mganga, alituma pepo kwa sura ya ndege ikachukua vitabu kwa nyumba usiku wa manane, ninachoma hiyo roho, ninachoma hiyo roho, ninachoma hiyo roho, ninachoma hiyo roho. Achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Asha, peleke huko, peleke huko muombe. Najua Bwana atatenda,
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
oh, najua Bwana,
Najua Bwana
oh, najua Bwana anatengeneza. Nakushukuru Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa kazi kubwa unayotenda. Roho wa Mungu unachunguza hadi ndani ya moyo, unachunguza hadi ndani ya vilindi vya moyo. Huyo dada, huyo ndugu, huyo kijana ambaye ameweka siri ndani ya moyo wake kwamba nataka kujitoa uhai kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya uchungu ambao anaopitia. Ewe pepo ya mauti, ya kujiua kupitia kwa sumu, ya kujiua kwa kujinyonga, ninakuamuru achilia roho hiyo sasa, wachilia hiyo roho sasa. Yehova, nakushukuru, wewe ni Mungu mwaminifu, utafungua mlango wa majaribu kutokea na watu wako watakuwa washindi, watakuwa washindi kwa jina la Yesu Kristo ninaomba. Piga makofi, pata nafasi yako, keti.
Now be seated.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu. Nisaidie kuimba. Sababu. Tafakari, Mungu ana sababu, ndiyo maana unaishi leo. Wewe ni sababu. Imbia Bwana, yeye ni sababu ya wewe kuishi. Haina haja ya kujitoa uhai, haina haja ya kukata tamaa. Wewe ni sababu,
By her own power.
Hakuna mtu anaishi kwa uwezo wake.
Nobody lives by her own might.
Sisi sote tunaishi kwa sababu ya upendeleo wa Mungu.
We are living because of the favorism of God.
Kwa hivyo, kwa sababu tunaishi kwa sababu ya upendeleo wa Mungu, nina neno juu yako kwa muda mfupi kwamba usikate tamaa.
Because we are living because of the favor of God, I have a word for you briefly, that don't get discouraged.
Dunia hii tunaishi sote, kunao wale hawaamini kwa Kristo, wewe unaamini kwa Kristo.
The world we are living in, there are them that don't believe in Christ. You believe in Christ.
Tunachangamana nao katika familia, twaishi nao kule soko, tunaishi nao kule kazini, kwa ofisi tunafanya nao, lakini mtumainie Mungu.
We are mixing with them. The families we live with them. There in the marketplace we have them. In our workplaces we work with them. But trust in the Lord.
Shetani anaweza tega mitego, amini Mungu atategua hiyo mitego.
The devil can set his trap. Believe in God that he
Hiyo mitego haitakunasa.
will not trap you.
Mipango inaweza pangwa, lakini amini Mungu atapangua.
The plans can be planned. But believe in God is going to scatter them.
Amen.
Amen.
Kichwa cha somo nataka tushiriki leo, what you can do when you face trials and tribulations in your life.
Our topic today, kila ambacho unaweza fanya wakati unakumbana na majaribu ndani ya maisha yako, what you are supposed to do
Kile ambacho ya kupasa ufanye unapokutana na changamoto na majaribu kwa maisha yako.
when you meet challenges and trials in your life.
Nyimbo zote ambazo zimeimbwa mahali hapo zilikuwa za kututia moyo.
All the songs that have been sung here, they want to encourage us.
Tunaishi nyakati za mwisho ambaye adui anaonekana kwa macho na shetani vita vyake ni dhidi ya kanisa la Mungu.
We are living in the end time. The enemy is there. The devil is fighting against the church of God.
Kwa hivyo ni lazima ujue jinsi ya kuenenda, ujue jinsi ya kutembea.
So you must know how to make it, know how to walk.
Hello?
Amen.
What you can do when you face trials and tribulations in your life.
Kila ambacho unaweza fanya wakati unakumbana na majaribu na misukosuko kwa maisha yako.
Majaribu yapo, mapito yapo, lakini Mungu ametupa njia ya kuweza kutokea.
Trials are there. The challenges are there. But the Lord has given us a way of coming out.
Halo?
Hello.
Yesu akanena na Yohana akiwa kule Patmo,
And Jesus spoke to John there in Patmos.
akanena kuhusu kanisa saba.
He spoke about the seven churches.
Hizo kanisa saba ni mimi na wewe.
The seven churches are you and me.
Kanisa la kwanza ambalo nataka tuzungumzie na kanini, a faithful church.
The first church that we want to speak about, hiyo ni kanisa waaminifu.
Yesu alikuwa na maneno juu ya kanisa la uaminifu,
Jesus had words upon that church that is faithful.
kanisa ambalo lilishika neno, kanisa ambalo lilitembea kulingana na maagizo ya Mungu, kanisa ambalo lilikuwa na uvumilivu, kanisa ambalo lilikuwa na subira,
The church that was holding upon the word, according to the law of God. Church that had patience. Church that had endurance.
kanisa ambalo liliamini kwa Kristo, lakini lilipitia kwa mateso, lilipitia kwa kilio.
The church that believed in Christ, but it went through tribulation, went through trials,
Yesu akawa na maneno juu yao, akawaambia msichoke, msikate tamaa, maana saa yaja shetani atanasa baadhi yenu, atawaweka gerezani.
had words upon them. He told them, don't get tired, don't get discouraged. Time is coming. The devil will trap some of you, imprison them.
Lakini muwe wavumilivu, muwe wenye subira, muwe wenye imani kubwa, hata kama ni kufa mfe, lakini Bwana atawaokoa.
But be patient enough. Have endurance. Have faith that is great. Even though it is dying, you die. The Lord will save you.
Haleluya!
Amen.
Sikia kanisa la Mungu, umekuwa mwaminifu kwa njia zako, kwa uhusiano wako na Mungu, umetenda vile anavyosema, lakini kuna mambo hayajatokea kwa maisha yako.
Listen, Church of God, you have been very faithful in all your ways. Your fellowship with God. You have done according to his will. But there are things that have not happened in your life.
Watu wanakukejeli, wapi Mungu wako?
People are mocking you. Where is your God?
Maombi ya Paulo iko wapi?
Prayers, where are they?
Wapi maombi ya kufunga na kuomba?
Where is the prayers of fasting and where is your God?
Wapi huyo Mungu?
They are mocking you.
Wanakukejeli maana hujabarikiwa na mtoto.
Because you have not been blessed with a baby. They are mocking you.
Wanakukejeli maana kuna misukosuko kwa ndoa yako.
Because there are afflictions. They are mocking you.
Wanakukejeli kwa sababu kazi yako inayumbayumba.
Because your work is suffering.
Nina habari juu yako.
Upon God knows you the way you are.
Mungu anakujua jinsi ulivyo. Mungu anakujua jinsi ulivyo.
God knows the way you are.
Yeye atafanyika kuwa jibu.
He is going to be an answer to you.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
Ninajua kuna mtu mwaminifu, kama ni kufunga na kuomba anafunga, kama ni kusoma neno analisoma, kama ni kufanya kazi ya Mungu anafanya kwa uaminifu.
I know there is somebody, one that is faithful. If it is fasting and praying, she does it. If it is reading the word, she does it. If it is working in the ministry, she works faithfully.
Lakini shetani amefungua mlango, anamtatiza kila mara.
But the devil has opened a door, troubling her.
Leo tutaomba, Mungu afunge hiyo mlango.
Today we are going That God may shut
Bwana afunge hiyo mlango.
that door.
Wanakuuliza,
They are asking you, you said about your God that He's able.
ulisema Mungu wako anaweza. Ulisema Mungu wako analinda.
You spoke about your God that protects.
Ulisema Mungu wako anabariki.
You said that your God blesses.
Ulisema Mungu wako hawezi kukupungukia.
You said that your God cannot.
Leo kuna maneno ambayo haijatimia bado, wanakukejeli kule kwa ofisi, wanakukejeli kule sokoni, wanakukejeli hata mpaka waombezi wenzako wanakushusha moyo.
There are words that are not happening. They are mocking They are mocking
Nina neno juu yako dada, simama imara uone wokovu wa Bwana kwa familia yako. Simama imara uone mkono wa Bwana kwa hiyo biashara yako.
that business.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Mungu anakupenda jinsi ulivyo.
God loves you just the way you are.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Ndio maana akatuma mwana wa pekee
That's why he sent his only begotten Son to come to the world and die a shameful death, to be crowned with thorns, to be pierced with spears, to be beaten because of you and me.
aje duniani akufe kifo cha aibu, avalishwe taji ya miiba, adungwe mikuki, achapwe mijeledi kwa sababu yako mimi na wewe. Mungu anakujua jinsi ulivyo na Mungu anakupenda jinsi ulivyo.
God knows you the way you are. God loves you just the way you are.
Wacha wanadamu wakuseme vile ulivyo, lakini wewe ni tofauti mbele za Bwana.
Don't allow
Wewe sio vile ulivyo.
the way you are.
Intercessor,
Waombezi,
intercessor.
waombezi
They have mocked you.
wamekukejeli, wamekukejeli, wanakuuliza Mungu wako ako wapi?
They have mocked you. They have told you where is your God. They are bragging
Wanajivuna
how they are flourishing their businesses.
au wanaendelea kwa biashara zao, wanakukejeli.
They are mocking you. You don't have a house.
Wewe hauna nyumba, hauna ndoa, hauna watoto, wanakukejeli.
You don't have a marriage. You don't have children. They are mocking you. You are not the first one.
Wewe sio wa kwanza.
Intercessor, servant of God, and evangelist,
Waombezi, wa watumishi wa Mungu na wainjilisti,
and praise and worship team.
praise and worship team, Mungu anawajua.
God knows you. They are mocking you today.
Wao wanakukejeli leo, sio wewe wa kwanza kukejeliwa.
You are not the first one to be mocked. Even Jesus Christ was mocked on the cross.
Hata Yesu alikejeliwa hapo msalabani.
Walimwambia kama ni mwana wa Mungu,
They said, if you are truly the Son of God, save yourself.
jiokoe. Mwizi alimdhihaki Yesu kwa msalaba.
A thief scoffed him at the cross.
Najua wanakudhihaki,
I know they are mocking you.
najua wanakuuliza wapi Mungu wako.
I know they are asking, where is your God?
Umefunga na kuomba, umehubiri Injili, umenena mambo makuu ya Mungu.
You have fasted and prayed. You have preached the gospel. You have spoke great things of God.
Leo wanakuuliza wapi Mungu wako.
Today they are asking, where is your God?
Wamesababisha chakula chako usiku na mchana imekuwa machozi.
They have come day and night with tears.
Wewe sio wa kwanza.
You are not the first one.
Hata Daudi alilia.
Even David cried.
Ukisoma Zaburi 42 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Daudi alilia akamwambia Mungu, nina shauku, nina kiu, nina njaa, nataka nikuone, nataka niseme na wewe Mungu, nataka niseme na wewe.
When you read Psalms 42, verses 1 to 3, David cried and told the Lord, I have that, I'm thirsty. I want to see you. I want to speak to you. Lord, I want to talk to you.
Maadui wananiuliza wapi Mungu wako?
Your enemies are asking, where is your God?
Usikate tamaa.
Don't get discouraged.
Remember, God loves you the way you are.
Kumbuka kuwa Mungu anakupenda jinsi ulivyo.
God loves you the way you are.
Mungu anakupenda jinsi ulivyo.
The way people look at you, it is not the way God looks at you.
Watu wanavyokutazama sio vile Mungu anavyokutazama.
Vile wanadamu wanavyokuona sivyo vile Mungu anavyokuona.
That's the way men see. The way God is looking at you.
Mungu anaona mbarikiwa.
God sees a God sees a servant
Anaona mtumishi baraka kwa taifa. Mungu anaona mtumishi baraka kwa hiyo familia.
that is
Usisikie maneno ya watu.
the works of men.
Yesu akamwambia,
Jesus told him,
soma na hicho kitabu.
let us read
Revelation chapter 2 verse 8 to 11.
Ufunuo 2.
Muda wangu umeelekea. Soma.
Ufunuo 2:2 hadi 11. I know your works, your toil, and your patient endurance, and how you cannot bear evil men, but have tested those who call themselves apostles, but are not, and found them to be false. I know you are enduring patiently and bearing up for my name's sake, and you have not grown weary. But I have this against you, that you have abandoned the love you had at first. Remember then from what you have fallen. Repent and do the works you did at first. If not, I'll come to you and remove your lampstand from its place unless you repent. Yet this you have. You hate the works of the Nicolaitans, which I also hate. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who conquers, I will grant to eat of the tree of life, which is in the paradise of God.
Amen. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini wewe ni tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Sikia kanisa la Mungu.
Listen, Church of God.
Kuna watu wanajiita Wayahudi,
There are people that call themselves Jews.
kuna watu wanajiita wameokoka, kuna watu wanajiita Wakristo, lakini hawana Kristo ndani mwao.
There are them that call themselves themselves. Some call themselves Christians, but they don't have Christ in them.
Wao ni wajumbe wa Shetani, wamebeba roho chafu ndani mwao.
They are messengers of the devil. They are carrying evil spirits in them.
Hao watakupiga,
They will strike you.
hao watakusingizia,
They will accuse you falsely.
hao watafanya mikutano ya jinsi ya kukuweka chini, ya jinsi ya kukuangamiza.
They will make meetings on how to put you down, how to destroy you.
Watafanya mikakati ya kushusha moyo wako.
They will have time bringing down your heart.
Biblia inasema uwe mvumilivu,
The Bible says, have patience.
uwe mvumilivu,
Have patience.
hautakufa.
You will not die.
Usijiue, usijitoe uhai kwa sababu ya mitego ameweka pande zote.
Don't kill yourself. Don't commit suicide. Because of the traps that in they have.
Mungu anaweza akafungua mlango, utatoka kama dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
God has power to open escape like pure gold that has been cleansed by fire.
Mtumishi mwaminifu,
Servant that is faithful, you are faithful.
wewe ni mwaminifu kwa kazi ya Mungu, ni mwaminifu.
In the works of God, you are faithful.
Unaingia kwa wakati, zaka unatoa, dhabihu zako unatoa, za shukurani unatoa, za hiari unatoa.
You come in time. You give your time. Your sacrifices, thanksgiving you
Umehusika hata kwa kujenga hekalu, umefunga na kuomba, bado haijatokea.
you have participated in constructing you have fasted and prayed, but things have not happened.
Na katika msimu wa kungoja wanakuuliza, wapi Mungu wako?
And in that season of waiting, they are asking, where is your God?
Waambie Mungu wangu yu hai.
Tell them, my God is alive.
Waambie Mungu wangu yu hai.
Tell them, my God is alive.
Kama Mungu angekuwa kupendi, kama ingekuwa Mungu ana makusudi na wewe, haungekuwa leo.
If God will not, no purpose for you, you will not be there today.
Lakini amekuokoa, si kwa ajali, sio kwa sumu, sio kwa nguvu za wachawi,
He has saved you, not accidentally, not by witches,
They'll talk.
Wataongea, watakushusha,
They will discourage you. They'll talk about your family history.
wataongea juu ya historia yako.
Don't get worried.
Usibabaike, usikate tamaa.
Don't give up. Church of God, don't give up.
Kanisa la Mungu, usikate tamaa.
As they discourage you, pray more.
Wakati wanakushusha, wewe endelea kuomba.
Wewe sio wa kwanza.
You are not the first one.
David cried and he told God,
Hata Daudi alilia na akaambia Mungu, upande wangu niko na chakula cha machozi, ninalia usiku na mchana.
on my side, I have the diet of tears. I cry day and night. Where are you, God?
Uko wapi Mungu?
Ni kweli Mungu anakutumia.
It is true God is using.
Umekuwa msaada kwa wengi,
You have been helped to many.
umesaidia wengi, lakini kwako bado, kwako bado.
You have helped many. But for you things are not happening. For you things are not happening.
Hata wenye uliwaombea, wenye ulikuwa msaada kwao, wanaweza kuwa mshale juu yako, waseme wapi Mungu wako, wasahau Mungu uliyeomba akawatendea, wakubadilikie.
Even them that you prayed for, them that you are helped, an arrow and say, where is your God? And forget about God that you
Huyo Mungu aliyetenda atakujua.
they slander you. He knows you.
Usiache kazi ya Mungu.
Do not leave the work of God.
Paulo akaambia kanisa la Warumi,
Paul told the church in Romans,
ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu?
what shall separate me from the love of God?
Si taabu, si njaa, si mateso, si kifo, hakitanitenga na upendo wa Mungu.
Tribulations, hunger, affliction, death, separate me from the love of Paul vowed and said, I will go deep in Christ.
Paulo aliapa akasema, nitazama ndani ya Kristo. Nani huyo anataka kuacha kazi ya Mungu?
Who wants to forsake the work of God?
Ni nani huyu?
Who is that?
Nani huyu anataka kuacha mwito wa Mungu?
Who is that that wants to forsake the call of God?
Ni nani huyu anataka kutoka kwa msingi wa Yesu Kristo?
Who is that that wants to go astray from the foundation of Christ?
Kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya shida,
Just because of problems, because of problems and troubles, because of slander.
kwa sababu ya masingizio. Yesu anakujua, anakupenda, ndiyo maana amekupa uhai.
Jesus knows you. He loves you. That's why he has given you life.
Ni wangapi walitaka waone leo?
How many wanted to see today?
Ni wangapi walitaka waishi?
How many wanted to live?
Ni wangapi wametaka wafike kiwango chako?
How many wanted to reach your level?
Mungu anakupenda jinsi ulivyo.
God loves you just the way you are.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Church of God,
Kanisa la Mungu.
the devil will not come in physical.
Shetani hatakuja hivi.
The devil can use your friend.
Anaweza hata tumia rafiki yako.
The devil can use your fellow co-worker to discourage you.
Anaweza tumia mwenye mnafanya kazi ili akushushe.
Mwanadamu alikuita kwa kazi ya Mungu.
Yeah, did he call you to the work?
Nani alikuita?
Who called you?
Nani alikuchagua?
Who chose you?
Huyo aliyekuita miongoni mwa wengi akakuchagua, akakupa kazi.
The one that called you among chose you and gave you work.
Yeye anajua maisha yako, atakutetea.
He knows about your life. He's going to defend.
Yeye ni mtetezi wako, yeye ni kimbilio lako, yeye ni msaada wako, atasimama upande wako.
He is our Redeemer. He is our refuge. He is our help. Stand on your side.
In your house, even your husband can discourage you.
Mume wako kwa nyumba yako anaweza kukushusha, hata mke wako anaweza kukushusha.
Your wife can discourage you. As you seek the face of God, she can discourage you.
Unapotafuta anaweza kukushusha.
She can ask, where is your God?
Anaweza kuuliza Mungu wako ako wapi?
We've prayed for long.
Tumeomba kwa muda mrefu.
We've prayed for long.
Tumeomba kwa muda mrefu.
We have done the work of God for long.
Tumefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu.
Why is he leaving us like this?
Kwa nini anatuacha hivi?
Let me tell you, God has his own time.
Wacha nikwambie, Mungu ako na muda wake.
Mungu ana muda wake.
God has his own time.
Paulo anasema kwa kitabu cha Warumi, utasoma kwa wakati wako.
Paul says in the book of Romans, you will read that.
Warumi 8:31 to 37.
Romans 8:31 to 37.
Usiogope.
Don't fear.
Sio mwanadamu alikuita.
Man didn't call you.
Ni Mungu alikuchagua vile ulivyo.
God chose you just the way you are.
Ni Mungu alikupa neema wokovu vile ulivyo.
God gave you the grace of salvation just the way you are.
Simama imara.
Stand firm.
Ni wewe utakuwa msaada.
You are the one to be helped.
Sio wewe wa kwanza.
You're not the first one.
Kina Daudi waliulizwa wapi Mungu wako?
David was asked, where is your God?
Waliulizwa ako wapi?
He was asked, where is your God?
Daudi alitamani kuona Mungu.
David decided to see God.
Alitamani kusema na Mungu.
He wanted to speak to God.
Akaambia Mungu, chakula changu ni machozi.
Told God, my food is now tears.
Usiku na mchana nalia mbele zako.
Day and night I'm crying before you.
Sikia kanisa la Mungu, kuna wakati mbingu itanyamaza.
Listen, Church of God. There are times the heavens will keep quiet.
Job cried.
Unalia.
Ayubu alilia.
Job also cried.
Akaenda kusini mahali Mungu anafanyia kazi ya kumpata.
Went to the south, he didn't find God.
Utasoma wakati wako Job 23 verse 8.
You are going to read from Job 23:8, 8 to 9.
8 9 utasoma. Alienda kaskazini
He went to the east.
hakumpata.
He didn't get God.
Akakuja magharibi hakupata Mungu.
He went to the west. He didn't get God.
Akaenda kusini hakuona Mungu.
He went to the north. He didn't see God.
Alienda kaskazini mahali aliambiwa Mungu anafanyia kazi, hakumuona kabisa.
He went to the north. He was told that God was there. He didn't get God.
Mwisho Ayubu anasema, hata kama sijamuona, anajua njia ninayoiendea, anajua maisha ninayoyapitia, anajua kilio ninachokilia, anajua moyo wangu.
At the end, Job said, even though I've not seen him, he knows the ways that you take. He knows the life that you go through. He knows the cries that you cry. He knows my heart.
Mwisho nitatoka kama dhahabu. Uwe mvumilivu, kanisa la Bwana.
Church of God,
Mungu atabadilisha maisha yetu.
God will change your life.
Ni nini kinataka kukutenga na Mungu?
What is it that wants to separate you from God?
Romans chapter 8 verse 31.
Romans 8:31.
Acha nisome. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida? Ni adha au njaa? Ni uchi au hatari au panga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Ni nini hicho kinataka kukutenga na Mungu?
What is it that wants to separate you from God?
Sema moyo wangu vumilia. Sema moyo wangu vumilia. Mateso ni mengi,
Afflictions are many.
kilio ni kingi,
Cries are many.
kilio ni kingi.
Cries are many.
Wamenitega mitego, wamenipangia mipango. Moyo wangu vumilia, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Have patience in the Lord.
Vumilia roho yangu, majaribu Imba pamoja nami.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu,
Simama kwa miguu yako, pigie Bwana makofi mazuri.
Clap hands to the Lord.
Kwa dakika chache ambazo zimesalia,
In a few remaining minutes,
niseme kidogo alafu tuombe.
he says a little bit as we pray.
Pata nafasi ukae.
You can sit.
Kile nataka kukuhakikisha,
What he wants to assure you,
Mungu hadanganyi,
God never lies.
ameahidi hatakuaibisha, na uamini hivyo, hatakuaibisha
He has promised and is not going to fail you. And believe that He's not going to fail you.
licha ya changamoto zinazokuzunguka.
Despite the challenges surrounding you, those are usual things in human beings.
Hiyo ni mambo ya kawaida ya wanadamu, lakini Mungu hawezi kukuacha.
But God will not forsake you.
Ngojee, utamuona.
Wait, you will see Him.
Watu wameuliza mambo mengi, wanaomba Mungu gani?
People have asked many questions that which God you are serving.
Asante kwa sababu ya hao wanakufanya unaweza songa tena hatua zaidi.
Thank you because of them. They are making you to move another step ahead.
Siku moja wataona Mungu, na ni kweli lazima aonekane, ndio maadui waanze kuimba tena wimbo ya kukusifu.
One day they will see God. It is true that He has to be seen. That the enemies will start again praising you.
Sema amen. Ile kinywa iliyokulaani,
The tongue that cursed you,
iliyoongea kwamba harusi yako tumeona kwa maono, lakini mbona itokei?
that say that your wedding we have seen, but why is it not forthcoming?
Siku atasoma kadi yako,
The day they will read your card,
atapanguza macho mara tatu akisema ninaona.
they will wipe tears three times. As they say, am I seeing?
Wewe penda Mungu kwa moyo wako, wachana mambo ya watu.
You love God with your heart. Leave the words of people.
Watu ni watu, anaweza ongea leo vizuri, kesho aongee vibaya.
People are people. They can speak today well, tomorrow they speak bad.
Nataka tu nikusaidie kitu kimoja
He wants to help you one thing.
kabla hatujaingia kwa maombi.
Before we enter to prayers,
Kanisa la Mungu, tuwe na huruma.
the church of God, let's have mercy.
Ambia mtu huruma,
Tell somebody mercy.
tuwe na huruma.
Let's have mercy.
Huruma ambayo Yesu alikuwa nayo,
The mercy that God had,
tuwe na huruma.
let's have mercy.
Biblia inasema mwili
The Bible says the flesh
ina viungo tofauti tofauti,
has many things.
lakini katika viungo hii
But in all that, you be asked a question,
nikuulize, kwa mwili yako hiyo kiungo gani ni kibaya?
in your body, which part is bad?
Sasa mwelewi unasema nini?
Now you don't understand what you are being told.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisome tu andiko fupi,
He reads.
kitabu ya waraka wa Petro, waraka wa Korintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 14. Inaongea kuhusu mwili.
It speaks about the body. The body has parts.
Mwili iko na viungo. Hapo kuna kama masikio.
There is an ear.
Masikio haiwezi uliza mguu, kwa nini uko hapo?
The ear cannot ask your leg why it is there.
Tuko na mapua,
We have the nose.
iko na pipe mbili.
It has two openings.
Masikio haiwezi kuambia mapua ulipatikanaje hapa na pipe mbili.
The ear cannot ask your nose why it is there with two openings.
Ulimi iko pale
The tongue is there, and the teeth.
na meno. Saa ingine kama unatafuna sana alafu unaweza uma ulimi kidogo, unaweza sikia uko sawa, utafanya
Sometimes when you chew and you bite your tongue, how will you feel?
umako ulimi kidogo.
Bite your tongue.
Hizo ni sehemu ya viungo.
Those are parts of the body.
Biblia inasema viungo vya mwili.
The Bible says the parts of the body.
Na Paulo alipata watu wakijivuna.
And Paul found people boasting themselves.
Unajua kuna watu Mungu aliwatoa mbali,
There are people whom God brought from far.
leo wamefika mahali wanaona wengine wafai.
Today they are somewhere and they despise others.
Ati kwa sababu wewe
And because you today,
leo unatembelea viatu ile mrefu mrefu hizo, ukitembea una spring,
you are walking in high, when you walk, you just spring.
hata hujui unatembea kama ngamia na hujui.
You don't know that you are walking like a camel.
Yaani at least uko mahali unajisikia, unaona hakuna mtu anakaribia.
At least you are somewhere. You are feeling good. You see that nobody can come close to you.
Hey, naona uko sawa, mtafanya hivi. Amuelewe kila anasema fanya hivi.
You don't understand? Do as you are told.
Ni dhambi kufanya hivi.
Is it bad to do that?
Ukiona mtu wakikwambia uko sawa, uko smart, wafanyingi wakuonyeshi hii.
When somebody tells you you are smart, they never point this.
Hii iko na maonyo kali. Hii ndio inakaa juu.
This one has a warning.
Yes. Umekumbuka Mungu alikutoa wapi?
You remembered where God has brought you?
Ukivaa tu slippers mpaka umeshona, mpaka fundi amekwambia tupa hii kitu.
Where you wear old slippers.
Unasema nitafanyaje?
You say, how will I do?
Sina hiyo ndio kiatu.
I don't have that.
Wamevaa nguo moja mpaka unaona aibu na nguo moja.
You put on one cloth until you are seeing shame.
Leo Mungu amekutoa.
Today, God has taken you.
Ukipita katikati ya watu hutaki kuangalia.
When you pass between people, you don't want to see.
Kipata mwenye analia hapa kaka huko na vitu hutaki kupatie chakula.
When you see that one crying, you don't want to have mercy.
Sikia mtu wa Mungu, kuwa na huruma.
Have mercy.
Ambia jirani kuwa na huruma.
Tell your neighbor, have mercy.
Mungu alikutoa mahali na leo amekuweka mahali.
God brought you from somewhere. And today He has put Somewhere.
Wacha kuwa na kiburi, Mungu atakushusha.
Stop having that pride. God is going to bring you down.
Ati mtu akiwa kwa shida hapo ndio unacheka.
That when somebody is in trouble, you are laughing.
Umesahau shida zako.
You've forgotten your trouble.
Wewe Mungu alikuokota tu.
God just,
Hata saa hii ungeshakufa ukimwi.
even today you have died of AIDS.
Nilikuwa naangalia msichana mmoja ni mgonjwa wa ukimwi kwa mtandao.
He was looking at one lady who is sick of HIV.
Alafu na pia kuna picha yake yenye alikuwa bado mrembo. Wapendwa, ukiangalia ule ni mafupa.
When you look at her, she's just bones.
Yaani watu hawezi tamani kuona, wanaanza kukuombea ukufa haraka.
People do not admire to see you. They just wish to die.
Nasema nini na wewe?
What is he speaking with you?
Kiungo, yaani chombo katika mwili, kila chombo iko na kazi yake.
A part, that a vessel in your body, every vessel has its work.
Mapua iko na kazi yake, masikio iko na kazi yake, mguu iko na kazi yake, macho ya kuona iko na kazi yake.
The nose has its work. Ears also have their work. The leg has its work. Eyes you are seeing her have their work.
Unaona,
How do you see?
ukiumia kidole
When you get hurt on your finger,
kidole, nikuulize, mwili yote iko sawa?
is all your body okay?
Mwili iko sawa?
Is your body okay?
Kidole kimoja tu kadogo
Your finger, just the small finger,
kagongwe na nyundo vizuri, nataka nikuambie hauna amani, hata appetite ya chakula hakuna.
that it be hurts with a hammer. You want to assure that you have no peace, even eating it.
Kwa hiyo sisi kanisa la Kristo tukumbuke jambo hili.
So us as the Church of Christ, let's remember this thing.
Mtu yoyote akiwa hata wakifagia church
Any person
ni wa faida
is of benefit.
kwa kufagia church.
Even the one that sweeps the church.
Nikuulize swali, unajua nani anatengeneza choo?
You be asked a question. Do you know who sweeps the toilet?
Wangapi wanajua?
How many know?
Mniangalie,
Look at the man of God.
hata hujui nani anatengeneza choo.
You don't know who washes the toilet.
Wewe unaenda na ile kiato zako mrefu
You just go with that high heel shoe of yours.
tena za white, unaangalia unakanyaga wapi,
The white, you look where you are stepping.
unapata choo ni safi,
You find the toilet is clean.
kuna mtu
There is somebody.
alafu bahati mbaya ukiendea kando, hata hutaki kuangalia mara mbili, unaangalia tu ndio unachomoka unaenda.
Maybe in backyard, you see badly. You don't want even to look at it.
Wewe kwanza unaogopa wewe kutoka ile unatoka,
You fear how you will get out of that.
hata badala ya kutafuta wewe pia tafuta mbinu tu, rudi. Hiyo ni yako, hiyo ni mali yako.
Instead of getting a means of correcting your mess,
Sikia mtu wa Mungu.
listen.
Na mtu mmoja alinibariki sana, akasema unajua watu wanaringa dunia hii, wanabadilisha rangi, wanavaa vizuri, lakini tumbo zao zimebeba mafi.
One person blessed. Them wear well, but their stomachs are carrying feces.
Ona hapo tu vile umevaa nguo ya white,
Just see how you are wearing that white cloth.
ukaweka kola sijui aina gani, ukaweka hey, watu wanaona malaika, lakini tumbo imebeba nini?
You decorated it. People are seeing an angel. But your stomach is carrying feces.
Umebeba tu uchafu.
You are just carrying that.
Hatuna ringa.
And you are boasting.
Kila mtu ni kiungo. Usidharau mtu anayefagia.
Do not despise that person that cleans.
Usidharau mtu anayepangusa viketi. Unapangusanga?
Any person that wipes those chairs, don't despise.
Unapangusanga. Wangapi wamepangusa asubuhi kiketi?
How many wipe those chairs?
So umekuja kukaa.
You just came and sat.
Kuna siku ameombea mwenye anapangusa viketi. Huyu ni kiungo.
That is a part.
Anafaa heshima yake.
They deserve their respect.
Kila mtu.
Every person.
Naongea na wewe. Kila mtu
Speaking to you, everybody.
heshimu.
Respect your friend in his capacity.
mwenzako kwa nafasi yake, na kila mtu anajua nafasi yake. Wacha kusumbua, kuchokoza wengine.
Everybody knows his capacity. Do not disturb others.
Wewe fanya kazi yako.
You do your work.
Kama ni usher, ujue unafanya kazi yako.
If it is usher, know that you are doing your work.
Isipatikana usher unaangalia kazi ya jikoni. Nani alikupeleka huko?
Let it not be found that an usher is in the kitchen. Who took you there?
Wacha watu wakuongee kwa kazi yako.
Let people speak you when you are in your capacity.
Kwani mimi wanaongeanga na wasumbua? Si wananiongea kwa kazi yangu?
When they speak,
Nitaendelea kuongea kwa kazi yangu, maana hiyo ndio nimeitiwa.
it's going to continue speaking.
Sema amen.
That's what has been God.
Hata wewe,
Even you,
kila mtu ana faida katika nyumba ya Mungu.
everybody is of benefit in the house of God.
Wacha kuona watu wengine kama sio watu.
Stop seeing others as if they are not people.
Yaani, sikia, umesahau mahali Mungu alikutoa.
Listen. You've forgotten where God has taken you from.
Kuna watu kwa maono yao wanajua tu kwa dunia hii nguo mzuri ni kitenge.
There are people in their vision in this world, they know a good cloth is of that piece, kitenge.
Kitenge watu wameshona mpaka Manigeria wanashonea mbuzi. Yaani wanavalisha dogi, wanavalisha mbuzi. Sikia nikuambie, usisahau mahali Mungu alikutoa.
Listen and be told. Do not forget where God has brought you.
Na uwe na huruma kwa mwenzako.
And have mercy to your friend.
Mtu yoyote ambaye Mungu ameleta hapa, huyo ni wa dhamani.
Anybody God has brought here, that is of benefit.
Maana ni Mungu ndiye alileta, sio wewe.
God was brought, not you.
Wacha kupigana na watu.
Stop fighting with the people.
Wimbo imesema kuchemsha mawe.
The song says, boiling a stone.
Ama mimi ndio nimesikiaje? Chemsha mawe. Hiyo wimbo inaongea nini?
What is that song speaking about?
Mawe hii unachemsha mawe itaiva.
You are boiling this stone. Will it?
Hata ukiokota wacha mawe, iko kitu Wateso wanaita courage. Borrowed courage wanahitaji machuka. Ukipata viazi imeitwa machuka.
When you find potatoes of such, even if you prepare it with one sack of charcoal,
Hata upike makaa gunia, machuka ni machuka. Sasa hii leo mawe
that stone,
hatusipigane.
that don't fight.
Sikia mtu wa Mungu, ridhika na mahali unafanya.
Listen. Be contented with what you do.
Kama ni wewe usher, fanya kazi yako ya usher.
If you are an usher, do your work of usher.
Wacha kuchokoza sehemu zingine sio zako.
Stop disturbing where you are not supposed to.
Kama ni mwimbaji, chukua nafasi yako imba.
If you are a singer, take your time and sing.
Ukimaliza shughuli zako umemaliza.
After that, your business are over.
Kama ni intercessor, simama kwa nafasi yako,
If you are an intercessor, stand on your capacity,
maana ni wewe utaulizwa, sio mimi.
because you will be the one to ask, not him.
Kila mtu ni kiungo cha muhimu.
Everybody is an important part.
Huyu akiwa anachukua video camera,
When she is taking that video camera, do not see as if she is wasting time.
usione kama na waste time. Kupitia kamera ulimwengu mzima inakuona.
Through the camera, the whole world is watching you.
Aliniambia siku moja naogopa kuchukua watu wengine maana wanalala kwa kanisa. Yaani dunia mzima wakuone kama umelala.
The whole world seeing you as you are sleeping.
Sasa napita hapo chonjo chonjo.
Now they pass there being careful.
Mtu wa Mungu.
Man of God.
Soma hiyo kitabu tumalizie nikae.
Let us read that word.
Kuanzia 14.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Enda 26 mpaka 27.
Na kiungo kimoja kikiumia, viungo huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
Rudia hiyo mstari vizuri.
Na kiungo kimoja kikiumia,
Kikiumia.
If it suffers,
viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa,